Welcome back. This is Daybreak. Within this last hour, we want to bring you up to speed with some of the stories we're keeping an eye on here in the newsroom with what's happening in Kenya, on the African continent and beyond. We have our reporters Laura Otieno in Kisumu, Martin Munene rather, in Nyeri as well, to make sure that they're giving us an update on how the census is happening. And that's perhaps where we will begin off from. The national census, a critical exercise that will enable the government to plan and allocate resource, ends tomorrow.
But have you been counted? Challenges ranging from insecurity and failing gadgets have been reported in parts of the country. Reporters are standing by all over in Martin Munene in Nyeri and Laura Otieno in Kisumu. Let's start in Kisumu, where the exercise is about to end tomorrow countrywide. Laura, what's the situation there?
Well, indeed, Trevor, the census is ongoing here in Kisumu, of course, on the second last day of that counting exercise. The major highlights, of course, have been security concerns that have been raised. Of course, the major one being where an enumerator was raped on a Saturday night. And so far, what we have gathered from that case is that two of the suspects are still in police custody after they were arraigned in court on Monday, and they're still being held in custody as investigations into the matter are concluded. And of course, some people have raised concerns that up to now, they really wonder if they will be counted because the exercise is ongoing and a good number of residents that we have been speaking to have not been counted. So maybe we could speak to one or two before we look at the major highlights of census. Unaitwa nani na Umehesabiwa?
Ochieng. Mimi naitwa Ochieng Evans. Kwa upande wangu mimi kuhesabiwa nimehesabiwa na wanaendelea vizuri, hata ingawa kuna wakazi wanalalamika ya kwamba hawajahesabiwa. Sasa kwa upande wa security ndio ni kama nasikia kama serikali hawakujipanga vizuri kulinda hao wale wa kuhesabu watu. Yeah.
Na wewe kama mkaazi, security yako ulionaje? Walikuja kuhesabu mchana ama usiku?
Oh, mimi kwa upande wangu walinihesabu mchana, lakini ningependa kusema ama kushauri wa serikali wahakikishe ya kwamba wamehesabu kila moja, ndiposa wakati wa kugawana rasilimali wajue watu wako kiasi gani. Yeah.
Aya, shukran sana. Nani ambaye hajahesabiwa kaka? Umehesabiwa na pengine ukiangalia umuhimu wa census kwako kama mkaazi ni nini?
Mimi sijasaidiwa tangu hiyo sensa ianze, sijasaidiwa. Nilikuwa na the first day nilienda kwa nyumba, nilikuwa wakatufukuza watu wote waingie kwa nyumba. Nimengoja hadi saa hiyo, nimeenda kwa nyumba yangu hata bila kufanya kazi vizuri. Nikangoja hadi saa hii mpaka leo sijasaidiwa, na nilikuwa nafikiri wameandika watu enough tuhesabu watu, ndio hii kitu na hii ndio the day inaenda kumaliziwa, date ndio hiyo na hii inaenda kuisha bila kunihesabiwa. Hadi saa hii ndio nimeingia hata kwa kazi, nimengojea hao watu kwa nyumba mpaka saa hii na wajakuja.
Haya, pengine if I could speak to one last person, we unaona kama umuhimu wa census ni nini kama mkaazi, ukihesabiwa itakusaidia aje?
Mimi kama kwa majina mimi naitwa Josephat Oduor. Mimi kama mkaji wa Kenya, hizo sensa hatuoni maana yake. Walianza kuhesabu mimi 1989 mpaka sasa, hata sio wamehesabu wa Kenya, faida ambayo wananchi watapata hakuna. So hizo sensa mimi sioni kama ni kitu muhimu sana.
Okay, asante sana. Well, those are some of the sentiments of some of the residents, some expressing disappointment for not being counted up to this time. And maybe there's just one. Kama msichana, ni kipi ambacho unafaidi, unaona utafaidi kwa census?
My name's Mildred Apa. We are thanking the government so far for the entire process, but we're only requesting that the government should issue whatever little funds or just enough funds to support us. For sure, for sure, we are having street children, we are having orphans, widows. These people really need help. That is all.
Well, indeed. Now, Trevor, that is the situation here in Kisumu. But of course, security has been a major highlight because there have also been separate incidences where the enumerators have been attacked by residents. Some of them have been very cautious about opening their doors at night because as of the first day of the census, we had spoken to the regional commander who had confirmed that 5 people had been arrested trying to masquerade as census officials. So, of course, we will be keeping an eye on that story and, of course, looking out on the unique incidences that will be happening within Kisumu in regards to Census 2019, Trevor.